Waafrika tujitafakari, maana sio kwa matusi haya. Tangu wazungu wakutane na sisi kwa mara ya kwanza mpaka leo bado hawajaamini kama na sisi ni watu. Bado kabisa. Charles Roberts Darwin alipokutana na mtu mweusi kwa mara ya kwanza, alisema tuna ukaribu sana na nyani. Aise, James Winston, mtaalamu wa tiba na mshindi wa tuzo ya Nobel ya mwaka 1962, alisema mtu mweusi ana akili ndogo kuliko mtu mweupe. Mwaka 1985, Kabulu Peter William Botha alisema watu weusi wanaofanana na binadamu na kutenda mambo kama binadamu hayawahalalishi wao kuwa watu wenye akili timamu na binadamu aliyetimia. Botha akaendelea na kusema katika upeo, wazungu ni bora kuliko weusi. Hilo halina ubishi kwa sababu limejidhihirisha kwa miaka mingi iliyopita. Kwa maana hiyo, mweusi ni malighafi kwa mweupe. Kuna mzungu mwingine nimemsahau jina lake. Yeye alisema kadiri mtu mweusi anavyozidi kuwa mweusi ndivyo anavyozidi kupungukiwa akili. Jamani, jamani, jamani. Bwana Donald Trump anasema nchi nyingi za Kiafrika zilitakiwa ziendelee kutawaliwa kwa miaka 100 kwa sababu hawajui lolote kuhusu utawala bora. Comte Joseph Arthur miaka ya 1800 aliwahi kusema Waafrika ni watu wasiokuwa na ubunifu wowote wa kisayansi na kisiasa, badala yake wanafaa zaidi kwa kazi za kucheza, kuvaa na kuimba. Huyu bwana aliwahi kusema duniani kuna race tatu tu: weusi ambao ni wajinga na washamba, wanjano ambao ni dhaifu, na weupe ambao wana akili na wazuri. Anasema kati ya races zote tatu, weusi wamejaliwa nguvu nyingi pasipokuwa na kufikiri. George Hegel aliwahi kusema Mwafrika halisi hana akili, hana maendeleo, hana utamaduni, hana dini, lakini pia hana maadili wala adabu. Mwafrika kwa asili ni mdhalimu na mkatili. I say, Lester Thurow anasema njia nzuri ya kuliokoa bara la Afrika ni kumrudisha tena mzungu kuitawala Afrika, maana Mwafrika ameshindwa kujitawala. Sir Richard Burton alisema Mwafrika anapofikia utu uzima, akili yake hudumaa na kuanzia hapo hukua kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Anaweza kuiga na kuigiza kama nyani, lakini hawezi kuunda kitu chake. Tracy Zille anasema isingekuwa wazungu, basi midomo yetu ingekuwa inanuka kama panya aliyeoza, kwa sababu hadi leo tumeshindwa hata kutengeneza dawa ya meno. Wao wanazalisha dawa za meno, sisi tunazalisha manabii matajiri, wachungaji na maaskofu. Wao wanazalisha dawa za meno, sisi tunazalisha mafuta ya upako na maombi. Hata wamishonari walipofika Afrika, waliona bara limejaa washenzi waliotakiwa kuokolewa ili waende mbinguni. Wazungu mpaka kesho wanaamini wao ndio wateule wa Mungu kwenye wajibu wa kuiokoa Afrika. Afrika tumeitwa majina yote mabaya: bara la giza, bara lisilo na matumaini, kovu la dunia, pori la washenzi, bara lenye viumbe waliolaaniwa na waliokata tamaa, bara la watu wanaohitaji kuokolewa na mzungu. Kabla ya kuwajibu wazungu, tujitafakari kidogo. Jambo la kwanza, gari linalouzwa milioni 2 Japan likiletwa Afrika linauzwa milioni 12. Yaani mtoza ushuru anakula nyingi kuliko mwenye mali na anaeliwa na ndugu yake mtoza ushuru. Yaani Mwafrika anamla Mwafrika mwenzake. Sasa katika suala kama hili, unaachaje kuwa na wasiwasi wa akili ya mtu mweusi? 2, tuna mafuta kila bahari ya Afrika, lakini tukitaka kuyachimba tunamwita mzungu aje kutuchimbia, na wakati tunazalisha mainjinia kila mwaka. Hapa kuna akili kweli? Ipo, lakini imelala. Imelala au imelazwa, hapo sijui. Jambo la tatu, Malaysia walikuwa wanakwenda Ghana kujifunza kilimo cha mawese. Leo hii Ghana wanakwenda kujifunza kila kitu Malaysia, hadi kilimo cha mawese. Hapa nani ana akili? Nakupa mji. Kila kitu kinachoonekana ni bora tunakiita cha kizungu, yaani mpaka kuna panzi wa kizungu, kuku wa kizungu, nyoka wa kizungu, mapera ya kizungu, mahindi ya kizungu na nzi wa kizungu, na wakati nzi ni nzi tu. Sasa hapa tofauti yetu na unyani iko wapi? Juhudi za vijana wa Kiafrika kuanzia usanii, teknolojia, ubunifu haziungwi mkono, ila za wazungu zinaungwa mkono hatari. Huwa nashangaa Mwafrika mwenzangu anachukia nikitangaza kitabu changu kwenye kundi lake la WhatsApp, lakini likipita tangazo la movie za kizungu na Kichina ama la Kifilipino hasemi. Hapo tukiambiwa sisi ni watu wa hovyo, tunakataa. Leo hii Mwafrika hata chakula chake mwenyewe kimefutika, anakula chakula cha ng'ambo, chakula cha kwenye makopo na mvinyo wenye majina ya kizungu. Hii ndiyo fahari ya Mwafrika, kujenga uchumi wa kigeni. Hapa ukiitwa mjinga utachukia. Unamnunulia mkeo wigi la kizungu ili tu aonekane kama mzungu. Kwa kweli huwezi kuonekana kama mzungu, zaidi sana ataonekana mzungu bandia, au tuseme mzungu kichaa. Tunashindana kuukataa Uafrika kwa shilingi na dolari, bure kabisa. Angalia elimu wanavyofundishwa watoto wetu hii leo. Unadhani wataweza unda hata redio? Hata ukiwapa miaka 1000 ijayo. Thubutu! Hapa napo nani hana akili? Serikali au wewe unayesomesha? Tukija kwenye suala la muda, ndo utakutana na wagonjwa wa kutosha. Utadhani wakati Mungu anatuumba alisahau kuweka kipengele cha muda kwenye bongo zetu. Tunachelewa kila sehemu, mpaka kwenye mazishi. Sasa kama tunauana kwa sababu za kidini na wakati Mungu hakuumba dini, unafikiri zinajitosheleza kweli kichwani? Afrika tupo chini kiutendaji, kiimani, kifikra na kiteknolojia, na wakati mali zote ziko Afrika na teknolojia zote zilianzia Afrika. Afrika imejaa wachawi, lakini ni wajinga tu. Kazi ni kutesa na kuua watu tu. Hivi kwanza unaelewa maana ya uchawi? Wagiriki wanakuambia uchawi ni kujua na kutenda kuliko kupitiliza, ndiyo maana ukaitwa witchcraft. Wit ni neno la Kijerumani, yani wise. Kwa Kiingereza cha kale neno uchawi uliitwa Wicca, yani craft of the wise. Sidhani hata kama ulijua wizard limetokana na wise. Sasa wachawi wa Afrika wanatumia uwezo huo uliopitiliza kudhalilishana na kuumizana. Fikiria mtu anaingia ndani ya nyumba usiku wa manane, imefungwa vizuri kabisa, anambeba mwalimu hadi chooni. Mnaamka asubuhi, mnamkuta mwalimu amelala chooni. Unadhani hiyo ni knowledge ya kitoto? Wagiriki walijifunza uchawi Misri, wakaondoka nao hadi kwao, wakaupa jina zuri kabisa, sayansi. Lakini kanuni za utendaji ni zile zile. Wachawi wetu wanaotumia uwezo huo katika kuua na kuharibu, badala ya kutumia uchawi huo kuwashughulikia wezi na rasilimali za Afrika. Afrika, ukitaka huduma nzuri, lazima uinunue hata kama unalipa kodi, wakati wazungu wameamua maisha yao yawe mazuri kwa sababu ya kodi. Mjadala huu unaendelea kwenye kitabu cha Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Leo utakipata kwa shilingi 4,000 tu kwa soft copy. Karibu. M-Pesa namba hii hapa 0753665484. Kwa hard copy piga simu namba 0753 69 09 07. Cheers! Huyu ni Muhenga. Huyu ni Muhenga wa karne ya 21. Mwalimu Denis Mpagaze.